Leviticus. Trees for tomorrow. Leviticus. Trees for tomorrow.
Majina naitwa Benjamin Juma, nikiwa katika kikundi cha Waleviticus kutoka Bungoma, na leo hii tuko Muhaweli kuendeleza ule mpango ambao tulikuwa tumeuanza Bungoma DEB, siku ya upanzi wa miti ambayo ilikuwa siku ya tarehe 10 mwezi huu wa Oktoba. Na kawaida kama kikundi vile vile tunajaribu kuingia katika ule mpango wa serikali wa kwamba tukifika mwaka wa 2027 tutakuwa tumepanda miti bilioni 15, na hivyo tunaendeleza upanzi wa miti hapa Muhaweli Primary. Kawaida mjuavyo, miti ina sehemu kubwa sana katika maisha yetu kama wanadamu. Miti inatusaidia kupambana na mabadiliko tabia nchi. Miti vile vile inatusaidia katika kusaidia udongo uwe na rutuba ili tuweze kupata mimea. Vile vile katika hii kaunti yetu ya Bungoma miti inacheza sehemu kubwa vile vile kutusaidia kupata maji, sababu vianzi vya maji vinatokana kwa miti na misitu. Hivyo basi hivi leo tunahimiza wale watu wengine wote ambao wako kule nje ya kwamba tujibidiishe, tupande miti, tuweze kuongeza idadi ya miti katika nchi yetu, na ile hali ya anga iwe sawa, mazingira yawe sawa. Vile vile katika kupanda miti katika mashule, kikundi cha Waleviticus zinasaidia wanafunzi ambao ni vizazi vijavyo waweze kujua umuhimu wa upanzi wa miti, waweze kujua umuhimu wa kuhifadhi mazingira yao, ili pale tunapoendelea kule siku za usoni mazingira yetu yawe bora, yawe zaidi, na kama jamii tuweze kufurahia mazao ya mazingira mabora. Kwamba kitu cha kwanza nataka uelewe, hii kikundi ni kikundi ambayo ni watu ambao wamefanya na vitengo tofauti tofauti katika nyanja za mazingira, maji, mabadiliko tabia nchi na vile vile maliasili. Kwa hivyo ni kikundi ambacho kilikuja pamoja na kikakuwa na ile azma ya kufanya jambo ama kubadilisha mawazo ya jamii na vile vile ku create kile kitu tunaita kwa kizungu a positive change in the community. Na hivyo hivyo hiki kikundi iliamua kwamba kama ni ku create that positive change, ifanye upanzi wa miti, na si kufanya tu upanzi wa miti sehemu yote, bali kufanya upanzi wa miti katika mashule, ili kwa ile azma yao ya kusaidia kuongeza idadi ya miti ama forest cover kwa mfano, vile vile pia waweze kusaidia jamii kukuza yale mawazo, kubadilisha yale mawazo ya watoto wachanga ambao wako kwa mashule, ili waweze kujua umuhimu wa kuhifadhi mazingira.
Majina naitwa Phyllis Songoi. Mimi ni mmojawapo ya hii kikundi inajiita Waleviticus, na kitu ambayo ilifanya nikajiunga na hii kikundi ni kwa maana kwa saa hii tuko na hii mambo inaitwa climate change kwa kizungu, na ni janga ambalo limeweza kupata kila mtu, iwe hata akina mama, imetupata kabisa, na ndio sababu nilijiunga na hii kikundi ili tukaweze kupanda miti kwa wingi, haswa kwa mashule, kwa sababu unapata mashule mingi huwa wanatumia kuni katika kupika. Sasa ndio tuliona ya kwamba tukuje tujiunge na mashule tukaweze kupanda miti kwa wingi ili wakaweze kupata ile wanaitanga woodload ya kuwasaidia katika kupika, kwa sababu siku hizi tuko na zile jiko okoa ambapo wanaweza wakatumia hata kuni mbili peke yake na wakapika chakula kingi na kikaiva. Na pia tunaona ya kwamba hii miti itaweza kuwasaidia kwa sababu wakati mwingine mvua huwa inakuja na inakuja na upepo mkali sana. So kuna ile miti pia itasaidia katika ile barrier kwa ukuta ya kwamba haiwezi nini upepo ikikuja haiwezi ikapeleka mabati ya shule. Unajua sisi kama wazazi hapo itatusumbua sababu tutarudi kwa mfuko kuanza kuchanga pesa ya kununua mabati. Sasa tukaona badala tuchange pesa ya kununua mabati, afadhali tupande miti. Hiyo ndio sababu ilinifanya kubwa nikajiunga.
My name is Jolly Shalom, and I'm in the school of Muhaweli, and I thank Waleviticus for bringing for us trees. The first importance of trees that it gives us shade, it gives us fresh air, and it's also beautiful in our environment.
Mr. Mtanda Alan, in charge of forestry in this school, Haweli MMK Township and Primary School.
Primary and Junior School. First, I want to thank the Waleviticus group for an initiative of bringing the trees in our school. As you can see around, we are lovers of the trees, and we feel so honored that they have made an effort to bring the trees in our school. These trees will do us good because the children require the shade around. We also know that it has a lot to do with the matters environment. So we want to thank the group so much on behalf of the school for making this initiative for bringing the trees around. We also want to encourage the public that it is important to plant the trees. So it's also good that you take some time and plant at least a tree, because trees is life. So on behalf of the school, on behalf of the principal and the entire school, I want to extend our innermost appreciations to the Leviticus group for the good work they have done. Leviticus.
Trees for tomorrow.